Lakini swala la kwanza ambalo ni muhimu sana tujiulize, stress ni nini? Stress ni watu wengi sana wanasema na stress. Ushasikia mtu anasema kwa kweli leo nimeamka na stress. Kwa kweli leo kazi yangu inanipa stress. Hii biashara inanipa stress. Mahusiano yananipa stress. Stress ni nini? Stress ni pale ambapo matatizo yanakukabili yanakuwa ni mengi sana kiasi kwamba rasilimali ulizonazo za kutatua matatizo hayo inakuwa ni ndogo sana. Na hapa nikizungumza rasilimali nazungumza vitu kadhaa. Cha kwanza inawezekana ni muda. Unakabiliwa na changamoto nyingi lakini muda wa kutatua lile tatizo ni mdogo sana. Au wakati mwingine inawezekana ni fedha, rasilimali fedha. Unakuwa ni mtu ambaye una mambo mengi yanakukabili yanayohitaji ulipie, pengine ada za watoto, kodi ya nyumba na vitu vinavyofanana na hivyo. Lakini fedha zako hazikutoshi. Kwa hiyo tunasema stress inakuja pale ambapo uwezo wako wa kutatua tatizo unakuwa chini kuliko ukubwa wa matatizo. Hapo ndipo stress inatengenezeka. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Kama upande wangu wa kushoto ndio uwezo wako wa kutatua tatizo na huku ndiko ambako tatizo lako lipo, kadiri umbali wa hii mikono miwili inavyoendelea kupanuka namna hii, ndivyo ambavyo na wewe unazidi kupoteza uwezo wako wa kutatua stress. Maana yake ukubwa unazidi kuongezeka. Lakini kadiri unavyoendelea kupunguza ili gap mpaka inapoendelea kukutana, ndipo ambapo maana yake wewe unakuwa unatatua ile tatizo lako. Kwa ukiona umbali uko mkubwa namna hii, maana yake inamaanisha stress yako ni kubwa sana, kwa sababu huku upande wa kulia ndiko ambako uwezo wako upo na huku upande wa kushoto ndiko ambako stress yako ipo. Kwa ukishindwa kupunguza hii distance, itakusababisha ushindwe kabisa kutatua tatizo lako. Kwa maana yake matatizo yako yanapokuwa yamekuzidi uwezo wako wa kuyatatua, aidha kwa muda hautoshi, pengine una uwezo wa kutatua kwa maana ya ability, lakini muda haukutoshi kutatua lile tatizo. Lakini ni muhimu sana kukumbuka kwamba stress sio jambo ambalo limewekwa kwenye miili yetu kwa ubaya. Stress maana yake unapokuwa na stress kuna kemikali ambazo zinatoka katika mwili wako. Kuna kemikali kama cortisol, kuna kemikali kama adrenaline ambazo zinaachiliwa kwenye mwili wako zikiashiria kwamba ni wakati sasa wa kufanya jambo fulani. Kwa hiyo stress kiasili zilitengenezwa ili zitusaidie kupambana na changamoto zinapokuja mbele yetu, ili tujue kwamba sasa kuna hali ya hatari imekuja tuweze kukabiliana nayo. Sasa watu wengi kwa kutokujua wameruhusu stress sasa imekuwa ni negative force kwenye maisha yao, imewaletea madhara badala ya kupata faida. Ndio maana tutaendelea kujifunza na utajua vitu gani huwa vinasababisha stress, lakini pia dalili gani utakuwa nazo kwenye stress na pia ufanye nini. Ninaamini kuanzia sasa umeelewa stress ni, na kama uko kwenye stress au umeshakutana na stress, basi tafadhali endelea kufuatiliana nami kadri tunavyoendelea ili ujifunze zaidi, ili uishi maisha ambayo stress haitakuwa tena changamoto kwenye maisha yako. See you at the top.